Wafanyabiashara wa mazao ya kilimo wilayani Mpwapwa wamegoma kununua mazao mbalimbali kutoka kwa wakulima kutokana na kile wanachodai kuwa tabia ya viongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo kupandisha tozo za ushuru wa mazao kiholela bila kuwashirikisha. Mgomo huo umekuja mara baada ya halmashauri ya Mpwapwa kupandisha ushuru wa mazao kutoka shilingi 1,000 hadi 5,000 kwa gunia moja la mahindi na shilingi 1,000 hadi 3,000 kwa mazao mengine, hali ambayo imezua malalamiko kutoka kwa wakulima. Mwandishi wetu Shaban Kwaka anatuarifu zaidi kutoka Mpwapwa mkoani Dodoma.
Maamuzi ya viongozi wa halmashauri kupandisha tozo za ushuru wa mazao na kuanza utekelezaji bila kuwashirikisha wakulima na wafanyabiashara yamesababisha wakulima waliokuwa njiani kupeleka mazao sokoni kuegesha magari ya mizigo katika maeneo mbalimbali ya viunga vya mji wa Mpwapwa, hasa baada ya wafanyabiashara kugoma kununua mazao hayo kutokana na kupanda kwa ushuru ghafla. Hali hiyo imewalazimu wakulima kukaa na mazao kwenye magari kwa zaidi ya wiki moja sasa na kujikuta wasijue cha kufanya zaidi ya kulalamika.
Uza mazao yangu hapa Mpwapwa. Ni bahati nzuri na mbaya kufika hapa getini, nimezuiliwa na gari zipo mbili, na nikaambiwa kila kiroba kilipwe shilingi 3,000. Je, ni haki? Ni halali? Nchi hii tunaipeleka wapi kwa hali kama hii? Na mara ya kwanza ushuru tulikuwa nalipa shilingi 1,000.
Ambayo bei sijui imetokea vipi, sababu ingekuwa bei ya shilingi 3,000 tungeletewa message kijijini, madiwani wetu wangetueleza kitu gani ambacho kimesababisha bei ikapanda, sisi tukawa naelewa, kwa sababu mwaka huu mvua yenyewe imenyanyasa.
Hapa asubuhi sana saa 12 tukakutana na majanga kama haya mnavyosikia, geti geti. Baada ya 1,000 imeongezeka shilingi 2,000, imekuwa shilingi 3,000. Sasa je, hawa wakulima wadogo wadogo na hali ya tripu hii ni ngumu, watapataje maslahi yao?
Kulipa ushuru leo.
Wafanyabiashara nao pamoja na kugoma kununua mazao, lakini pia wamejikuta wakikumbwa na kilio dhidi ya uamuzi wa halmashauri kupandisha tozo kiholela.
Majibu ya mkurugenzi ametuambia kama tunaweza kufanya biashara tufanye, kama hatuwezi tuache, kwa sababu yeye yuko kisheria zaidi. Sasa sisi tunachosema ni kwamba ili swala la ushuru lilikuwa linahusu kati ya wafanyabiashara na serikali. Kwa nini hawajatushirikisha sisi kwenye hili? Kwa nini hawajatupa taarifa hata ni mwezi mmoja kabla, tukajua kwamba mwezi ujao kutakuwa kuna tozo hili la ushuru?
Tumekuja hapa kutaka kujua nini tatizo na kwa sababu zipi, ili tufanyaje, tujue, tukae tuongee meza moja. Nafasi hiyo kwanza hatukupewa. Tumetuma uongozi wetu wa chama cha wafanyabiashara umetangulia pale, majibu waliojibiwa nafikiri amekwambia anko hapa imeeleweka kwamba hatuna nafasi sisi ya kuzungumza. Tumeambiwa tukitaka tufanye biashara, tusipotaka tuache. Sasa mtu anakujibu jibu kama hilo, anategemea wanao wanakula nini eh?
Wakulima wengine wakataka msaada zaidi kutoka kwa viongozi wa chama wilaya, hasa baada ya viongozi wa halmashauri kukataa kusikiliza kilio chao.
Viongozi wanafanya nini hapa tumewachagua? Kazi yao nini sasa? Tunanyanyasika kulima. Hasa sasa wanaona kama sisi ambao tunatoka vijijini. Wasimbugira sana. Hapana, tuna haki zetu, tunadai haki zetu. Waliangalia ile swala. Tunanyanyasika mno. Mwaka ni mgumu, familia zetu zitakufa, tutaenda wapi sasa?
Wakati wakulima na wafanyabiashara wakiendelea kulia huku machozi yao yakionekana kwenda na maji, mwenyekiti wa halmashauri ya Mpwapwa Alexander Nyaulingo na mkurugenzi wa halmashauri Mwahija Lipinga wanakuja na kauli zinazopingana juu ya sakata hilo.
Hatuwezi kufanya kazi katika vurugu hii, lakini tunafanya kazi ya ubia huu wa kutengeneza halmashauri. Kwa kuwa masuala aliyosema yanajikita katika ukweli wa kutazamwa, kwa hiyo nimedhani kwamba sisi kama halmashauri suala hili la tozo hili tunalisimamisha kwanza.
Sisi kwanza tunayemtoza sio mkulima.
Ndio.
Sisi tunayemtoza ni yule mfanyabiashara. Na mimi ni mtendaji tu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nina kauli yoyote, sababu tayari maamuzi yalishafanyika, ambayo siwezi kuwajibu kwamba naweza nikashusha huo ushuru.
Kwa nawaambia nini?
Sana sana nitakachokifanya ni kutoa taarifa kwenye kamati ambayo ilifanya hayo maamuzi.
Mpaka sasa ni wiki nzima imeyoyoma, wakulima wilayani Mpwapwa bado wako njia panda. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Mpwapwa, Dodoma.